Naitwa HEMED Kabea. Tumeona teknolojia zinazoendelea kwa maana namna ya kufuata zile kanuni zote za kilimo bora cha zao la pamba, na tumeona mashamba haya wakulima wamefuata, na kimsingi ni kwamba sasa wakulima wa wilaya Bunda sasa hivi wamethubutu kwa maana kufuata yale maelekezo yanayopewa ya kitaalamu katika zao la pamba. Kipindi cha nyuma walikuwa hukuti pamba ikiwa namna hii, ikiwa pamba ina vitumba kuanzia 80, 100, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kutokana na hilo sasa limesaidia teknolojia kuongezeka, kwa maana sasa tunakwenda kwenye uzalishaji wa tija. Lengo kubwa kwenye zao la pamba ni tija. Lengo kubwa la zao la pamba sio kulima mashamba makubwa. Ukiangalia mkulima kama huyu almost ana ekari moja na sehemu, lakini tuna imani hapa atakuwa na kilo zaidi ya 1500 kwa sababu ya nini? Ya kufuata taratibu zote na kanuni za zao la pamba. Kwa maana tumeona sasa ameweka mitego hii molasses. Tumesema molasses ile ni kwa maana kuvuta wale nondo wanaokuja kuzalisha wale funza wa vitumba. Kwa hiyo tumeona shamba hili, tumeona funza wa vitumba hawamo, kwa maana wamedhibitiwa kutokana na wale vipepeo wamevutwa. Lakini pia tumeona upulizaji wake wa dawa umekuwa ni makini, ndio maana tujaona wadudu wale wanashambulia zao la pamba. Tumepokea drone na drone zile zimeendelea kusaidia mashamba kama haya yaliyopo maeneo ambayo ni rafiki, maeneo ambayo ni meupe, hayana miti. Tumeendelea kutumia drone katika wilaya ya Bunda na wakulima kweli wameitikia kwa sababu inarahisisha, ndani ya dakika 5 6 umemaliza shamba lote la ekari hata moja na unahamia shamba lingine. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa wa kutumia drone. Kwa hiyo hili pia teknolojia hii imeweza kuongeza tija. Ule mchezo wa wakulima kwamba kupulizia pasipo kufuata ule utaratibu umeonekana umesitishwa.
Asante.